Huruma, an informal settlement tucked away in the northeast of Nairobi, bordered by areas like Kariobangi, Mathare, and Eastleigh.
Among the major neighborhoods in Nairobi that is known for scarce water supply and poor infrastructure is Huruma Estate. Welcome to this documentary as I give you an overview of Huruma Estate. My name is Fadhil Mula.
It stands as a remarkable reminder of the urban struggle. Despite its proximity of affluent neighborhoods like Runda, Huruma remains defined by a set of deep-rooted challenges: water shortages,
Maji yenyewe si safi mpaka uchemshe ndo utumie kwa kukunywa.
Maji unapata sometimes watu wananunua, unacheki, na ukikam kucalculate hizi hesabu zenye unakam kupiga, ama uende kwa nyumba ama uende nyumba ingine tofauti, utapata iko na maji. Actually utapata iko na maji, so is better than hiyo do yenye unapata unanunua nao maji huku nje, so uzichange tu pamoja and then uende kwa nyumba yenye iko na maji.
Ni ukosefu wa maji bana. Maji Huruma ni tatizo. Imekuwa sasa lazima tuende tusonge hadi huko mbele, maybe Kiamaiko ndo at least maji iko, unaona. Na hiyo pia ni mtaa ingine, so nilikuwa nasema at least watulete kama watu wa Ngei hapa, watulete maji karibu, juu hiyo pia ni changamoto yetu kama watu wa Huruma.
Another thing, maji. Kiingia hapa Huruma kulikuwa na maji karibu kila plot, lakini kwa sababu serikali imekubali mambo ya corruption nini na nini, niweke hapa, chukua kidogo, kitu kidogo, maji imeenda ikapotea hivyo kwa sababu ya mapaipu kukatwa, hiyo nakatwa inaingia hapa, hiyo connection, maji imepotea. Hakuna ghorofa hizi zote ghorofa unaona, hakuna ghorofa iko na maji. Ilikuwa inakuja tuseme 2 days, 3 days, saa hii maji inakujanga Friday na unaweza kuta hata Saturday imekuja na imeenda. So which means hiyo wiki mzima mtakaa bila maji. Na kwa wale ambao wana manage kukuwa na mahali ya kuuza maji, wako na maji, unakuta ile bei unauziwa ni kali. Mtungi ni 30. Tuseme uko na budget ya watu kama sita hivi, au watu waoge, wakule na maji ingine kama kutumika kwa usafi kwa nyumba, kupika, kwa choo, unakuta inahitaji maji mingi sana. Sasa hebu hata kwa hesabu yako upige ni mitungi ngapi ambayo inaweza kata kwa one week kabla hiyo maji ingine ikuje, itachukua umetumia karibu about 1000 ama 800 kwa one week. Hiyo ni kwa maji peke yake. Sasa hebu piga hesabu kwa mtu ambaye ana earn salary tuseme labda ya 15,000, toa hiyo 1000, hiyo ni ya maji, rudi weke rent haya, alafu rudi weke vitu zingine zile ambazo zinahitajika kwa maisha ya binadamu, utakuta anaumia sana, ambapo kama kungekuwa na issue ya maji, issue ya stima, at least ingekuwa imemuokolea kidogo. That's why nimewaambia kwamba upande ya mwananchi wa kawaida hata ku afford kulipia mtoto wa school fee inakuanga ameumia sana.
Unemployment,
Ukosefu wa kazi. Unaona kaa saa mimi ni footballer na nacheza Division 2. Na hii Division 2 sahii kwa sahii bado haijaanza, unaona? Na vile sahii vile haijaanza, lazima niangalie kitu itaniweka kwa mfuko juu lazima ianze ndo upewe pesa. Huwezi lipwa na bado magames zijaanza, unaona? So lazima nijitahidi niangalie kama ni kuchota maji ama acha niseme tu kuchota maji juu hiyo ndo inaniweka hapa na ndo nachotea chotea watu maji hiyo kidogo nalipa nao rent.
Ushauri wangu wa serikali ni at least itafutie vijana kazi, wanateseka huku kwa mtaa. Na ni kweli hata sasa ukiangalia barabara kumejaa vijana wengi hivi, wengi wanatumia mihadarati hivyo hivyo. Watutafutie tu kazi kidogo kidogo, we will appreciate.
Jina naitwa John Ouma, natoka Huruma. Hii kazi ya takataka inatusaidia kama mayouths wa mtaa. Hii kazi ndio inatulea, si hata ukiangalia unaona tunatoa vitu ndani. Kuna hapa plastics, kuna hapa box, kuna hapa quincha vizuri. Hii ndio dumping site yetu. Tunajaribu kuchatu hapa kidogo kidogo. Hizi box tunauza, tunaweza kuziweka pamoja na hizi nywele na manguo zile zimeharibika, lakini hii yote tunafanya tu juu wenyewe serikali iliweza kutusimamishia kazi kwa vijana, ndio kwa maana tulirudi hapa. Lakini tunaweza kuambia serikali ya kuwa hakuna maneno, hata tukiwa hapa juu ni kazi mzuri. Tungeomba tu kama sisi mayouths waweze kutuconsider juu tumepotelea huku chini kwa kazi kama hizi. Sasa tunaomba serikali iweze kutuwekelea macho mahali kama hapa ama organization yoyote ili sisi tuweze kujulikana, tuweze kupata kitu hapa juu. Chukua hata hizi box zenyewe tunauzia mabroka, hatuwezi uza hizi box kwa kampuni, hatuwezi ona hata hizo kampuni, tumezimiwa mataa kabisa. So ningeomba tu serikali iweze kutusaidia kama kunaweza kuwa na zile kampuni za kusiaga hizi vitu, tukuje zituletee tu mtaa hapa kwa hizi madumping site, watutengee tu mahali tuweze kusiaga hizi vitu, ndio hata sisi tuweze kupata vile tunaweza ishi.
Insecurity,
Nimesikia hiyo kazi ya mtaani, hata ingekuwa hata at least walete hiyo kazi ya mtaani vijana, I think hiyo crime itakuja itaisha, na mavijana watapata job na watajihusisha kwa njia salama. Kama serikali at least ilete hiyo kazi na mtaa, hiyo kazi ya mtaani, at least wakiandika mavijana wote, na isikuwe pia, unajua inaweza kuwa ndio serikali imeandika, lakini sasa hawa mabwenyenye wetu wa MCA kidogo napata ako na watu wake wa kuandika. So kani kuandika, at least andike mavijana wote, sikuwe wale mabwenyenye wa kidogo ndo wako hapo wanajilea peke yao. Wahakikishe kila mavijana, kila kani mtaa wameandikisha hiyo mtaa Huruma, mavijana wahakikishe mavijana wote Huruma wako na kazi, juu ndio hiyo ukosefu ya security itakuja itapungua.
Umetoka kwenda kutafutia familia yako, jioni wanaambiwa umekufa na wanangoja chakula, wanaambiwa tu mtu amekufa, which is not good, si vizuri. So upande ya security tunapitia shida.
Kitu naweza sema na Huruma security naye mavijana sahii wanakunia sana. Nikisema kukunia sana, yani wana snatch sana. Security jakuwa fiti sana. Kaa last week tumeshika kijana fulani huku chini amekuwa ameiba, so unaona pia kazi imepotea kama mavijana. Unaona, hizo ndio vitu naweza sema inapoteza mavijana huku.
piles of uncollected garbage,
Hapa security iko sawa, kila kitu iko sawa, lakini shida ni hii takataka wanakaa muda watoi hapa, sasa inatusumbua sana. Sasa ikianza kutoa harufu hamwezi fanya kazi, inaumiza. Ndio shida tuko nayo hapa.
and unexplored talent.
Inaniumanga tu sana nikifikiria Nilienda 4 years nikafanya course. Then kwenda ku apply hiyo kazi unaambiwa lazima tu utoe kitu kidogo, na pia mimi mwenyewe sina, na pia wazazi hawana. Sasa itafanya nini? Itabidi nichukue alternative path whereby nitakuwa nafanya kazi yenye sikuwahi somea.
Naitwa Hakim Bilal, ama mna jina mtaa naitwa Nolan. So mi ni footballer na stay Huruma. So kwa leo tulikuwa nachota chota maji. Hiyo ndo najishughulisha nayo huku.
And broken infrastructure.
Kitu ya kwanza, kama nilikuwa nimesema kwamba iangalie maisha ya mwananchi wa chini. Kitu ya pili, ijaribu kutengeneza ama infrastructure ambazo zinaangalia mwananchi wa chini. Hospitali, like mi kuna wakati nimeenda hospitali, nilikuwa mgonjwa. Nilienda nikalipa, nilikuwa nimeskip kulipa for 2 months NHIF. Mostly natumianga NHIF. Nilipoenda pale hospitali nikaambiwa before anything ila must check NHIF yako kama iko working so that inaweza kata hizo na ni bili zako. Kulingana na ile condition nilikuwa nayo, nikasema acha niishughulikie kwanza. Nikatoa pesa nilikuwa nayo kwa mfuko, nikahakikisha kwamba nimelipa NHIF iko sawa. So sisi ombi langu kwa serikali ni kwamba ijaribu kuangalia mwananchi wa kawaida, shida ambazo anapitia, zile challenge anapitia, ijaribu kuangalia underground, iangalie shida tunapita, wasiangalie juu. Unajua juu tayari washajiimarisha, lakini hapa chini tunapitia shida ngumu sana. Hata mtoto kwenda shule, kwenda tu shule inakuanga mtu amejiumiza sana, amejiumiza sana ndio apate pesa ya kupeleka mtoto shule, na kuna vitu zingine ambazo zinahitajika at the same time. So ni vizuri serikali iangalie underground, isiangalie huko juu.
For the thousands who call it home, survival is a daily battle. Water shortage and sanitation crisis. One of Huruma's most pressing challenges is access to clean water. Residents frequently face shortages, with water often unavailable for days or arriving in irregular supply. For many, accessing clean water requires buying from private vendors at inflated prices, an expense that most families can barely afford.
Maji yenyewe si safi mpaka uchemshe ndo utumie kwa kukunywa.
Water isn't the only concern. The community grapples with poor sanitation as well, overflowing drainage systems, and poorly managed waste expose Huruma's residents to serious health hazards. Basic amenities like toilets and showers shared by dozens of families, increasing the spread of diseases in the rainy season. The situation worsens with untreated sewage mixing with rainwater, flooding homes and streets.
For the people of Huruma, the call for clean water and improved sanitation is an urgent plea that continues to go unheard.
Ni ukosefu wa maji bana. Maji Huruma ni tatizo. Imekuwa sasa lazima tuende tusonge hadi huko mbele, maybe Kiamaiko ndo at least maji iko, unaona. Na hiyo pia ni mtaa ingine. So nilikuwa nasema at least watulete kama watu wa Ngei hapa, watulete maji karibu, juu hiyo pia ni changamoto yetu kama watu wa Huruma.
Chenye una expect kupata huko, hicho ndicho uta expect kununua hiyo maji, na hiyo ndio uta expect kupata pesa vile hao watoto watakula, na hiyo ndio una expect bado kulipa stima, hiyo ndio una expect kulipa hata kama mtu amekuwa mgonjwa hospitali, ile chenye unaenda kutafuta ndio una expect kukata hizo vitu zote. So serikali ifanye kitu yenye at least itaweza itatengenezea huyu mtu hata mahali anatafuta kazi ikuwe ni rahisi kupata pesa, na ikiwa ni rahisi kupata pesa itakuwa hata ni rahisi pia kukimu mahitaji yake ya nyumbani. Hiyo mambo ya maji nini na nini itakuwa ni rahisi yeye kupata. So at the same time kama wazazi tunapitia changamoto, lakini tunajaribu tu tuwezavyo, juu hakuna option, but tunapitia changamoto ngumu.
Unemployment and rising insecurity. Huruma is home to many young, energetic people, but unemployment remains rampant, with few opportunities available. Many residents are left with no choice but to turn into informal or temporary work. Others find themselves drawn into a life of crime as a means of survival. Insecurity is a growing concern in the area, fueled by the desperation of those left without stable incomes.
Mimi naweza ambia mavijana si lazima tuingie kwa crime. Unaweza chukua hata switi, unauzia watu switi, unaweza amua kuchotea watu maji hiyo at least inaingiza pesa hiyo kidogo kidogo, na wanasema hiyo kidogo kidogo inajaza kibaba. So isikuwe crime ndo ati suluhisho ya sisi vijana ati hatuna kazi. So chukua tu wewe mwenyewe, unaweza chukua pale switi ya 200 ukiuza hata tatu kobole, unaona pia hapo at least umepata kitu yako hapo.
Ushauri tu ni kupambana, mtu apambane tu, aangalie vile atafanya ajisaidie, lakini akitegemea serikali hawezi jisaidia. Ni kujikaza tu, ukipata kazi unajifanya na moyo tu, unajitoa, yeah.
Kuna vijana wamekaa nyumbani, wakikuja kazi kama hii yetu ama waende mjengo huko, wana kama wanajiumiza, yani wamejipenda sana, wataki kufanya kazi, yani wameona kazi yao ni kukaa tu nyumbani. Sasa mimi naomba vijana wasikie ombi langu, waingie kwa jua kali wapate usaidizi.
Ushauri wangu kwa vijana, at least watafute kitu yenye wanaweza fanya. Kuna kazi mingi kama hizi za kuuza maji, wanaweza fanya hizo, pia kuuza mayai wauze, at least wapate pesa.
As crime rises, so does the fear the community. For many residents, the lack of jobs and the insecurity it fosters has created an atmosphere of tension and uncertainty. Yet the people continue to push forward, hoping for meaningful employment that will bring stability, safety to their lives.
Hizo shida zote zinaanza na serikali. Hakuna haja ya kudanganya. Everything here ndio sisi tukose kazi, vijana wakose kazi. Or it begins with the government. Kama wewe unajua huwezi tafutia vijana kazi, kwa nini usimame pale useme eti mimi nikiingia nitawatafutia kazi? Kama unajua umekuwa kwa hiyo serikali na unaona kupata kazi kwa vijana itagharimu, itacost, why do you go there and say that when you put me in that position I'll give you this? Na hii kitu unajua kabisa hata uchumi ya Kenya haiwezi ka afford. Wale vijana tuko nao Kenya ni wengi, wakisema wapewe kazi, serikali haiwezi ka afford. Hata tukisema half of them wapewe kazi, haiwezi ka afford. It's better waambie ukweli, hata kama ni hizi kazi za mijengo, hizi kazi ya barabara hii ya kufagia, hiyo inaweza saidia kwa ule kijana mwenye hana kazi, hata akipata 300, 400, at least ako kazi, anaona hii saa hii silala njaa, anaweza fanya kazi hiyo kidogo inapata inampunguzia ile mambo ya kukaa idle. Unajua ile kitu inasababisha hiyo mambo yote ni watu kukaa idle. Ukikaa idle, hata wanasemanga idle mind is the devil's workshop. Mind yenye imekaa idle inaweza fikiria kitu yoyote. So serikali ijaribu kucreate vitu kama hizi miundo msingi ya kuangalia, most zinaangalia vijana wasijihusishe na mambo ya crime, wasiingizie kwa mambo ya mihadarati, wasijihusishe mambo ya madawa. Hiyo inaweza wasaidia. Lakini wakisema eti hakuna kazi, unaambiwa kwamba hata mkisoma hakuna kazi. Unafikiri umeambia aje huyo mtu? Haachana na shule, akiacha shule anaenda wapi? Hata kama inaonekana hakuna kazi, at least mpe hope kwamba niendelee kusoma, sisi serikali tunashughulika vile mtapata kazi. Naona at least itawapea hope ya kufikiria vile watapata kazi. Lakini hata kama hakuna kazi, si kumwambia kwamba wewe someni, at the same school fee hana, na unamwambia hata ukisoma hauna kazi. Hiyo ni kumaanisha umemuua moyo. So serikali iangalie maisha ya vijana, aiwatengenezee hata kama si kazi permanent zile za kusema eti watakula furaha, lakini jaribu kuangalia maisha ya chini ya wananchi wa vijana, ile kazi ndogo ndogo ya mtaani wakirudisha itawasaidia in one way, ili kijana anaangalia after hapo anajipanga aje, itapunguza hiyo mambo ya crime na hiyo mambo ya insecurity. In one way itakuwa imesaidia serikali kwa njia nyingine ya kupigana na crime.
Huruma, like many informal settlements in Nairobi, is overcrowded. Families live in cramped makeshift homes built with whatever materials they can find. These shacks stand in stark contrast to the wealthier neighborhoods nearby. The area lacks basic infrastructure. Roads are broken, filled with potholes, and often impassable during the rainy season. The absence of proper drainage leads to frequent flooding, and the lack of paved streets forces residents to navigate muddy paths every day. The condition of Huruma's infrastructure reflects the neglect felt by its residents. For them, the lack of government's investment in the area is a clear sign of abandonment. They carry on adapting to the challenging environment. Even they long for better roads and reliable utilities and safe homes. Beyond the struggle of daily life, Huruma is a community full of untapped potential. From football to art, the youth of Huruma possess a wealth of talent waiting to be discovered. Yet, with a few resources or opportunities to nurture their skills, many remained unnoticed. For every soccer game played on a dirt field and every song sung in the alleys, there is hope that one day these talents will be recognized.
So mi ni footballer na stay Huruma. So kwa leo tulikuwa nachota chota maji, hiyo ndo najishughulisha nayo huku.
The community's resilience shines through in its talent. The The young here dream of future where their skills are celebrated, not forgotten in the shadow of poverty. Piles of garbage and the health risk. Another glaring issue in Huruma is the management or mismanagement of waste. Piles of garbage are common sights, with trash accumulating in the streets and in the front homes. The lack of consistent garbage collection has created hazardous environment where disease thrive and the quality of life is compromised. For Huruma's residents, the call for proper waste management is a matter of survival. Without urgent action, the health risk will continue to rise, further threatening the vulnerable families who live here. Huruma's call for change. Despite the many challenges, water shortage, unemployment, insecurity, and broken infrastructure, the people of Huruma remain hopeful. They have learned to adapt, finding ways to live and thrive in this tough environment. Their children attend local schools, dreaming of a future that's different from the world they know now. The resilience of Huruma's residents is remarkable. They know that resilience alone is enough. They continue to call on the government for more support, better roads, reliable water supply, jobs, and proper sanitation. They dream of a Huruma that offers opportunity, safety, and dignity for all who live here. Huruma may be an informal settlement, but it is also a community full of life, talent, hope. Every day is a testament to their strength. Though the challenges are many, the people of Huruma continue to fight for a better tomorrow.
As Huruma Estate residents continue to experience all these problems and challenges, we hope that the government hears their cry and hears their voices and come to their rescue. My name is Fadhil Mula from STAN Media.